Kwa jina naitwa Amina Juma, natokea Mbauda.
Ndio.
Namshukuru Mungu, tarehe 19 mwezi wa 3 baba alikuwa anahubiri hapa, akasema wenye wanaume wanyooshe mikono,
Ndio.
Nikanyosha.
Ndio.
Akasema tuwe na kawaida ya kuwabariki waume zetu wanapotoka asubuhi.
Ndio.
Mimi moyoni mwangu nilicheka, maana yake mume wangu ana kuanzia mwezi wa 11 2023 hana kazi.
Ndio.
Nikawaza sasa nitambariki nini na mtu hana kazi?
Ehe.
Wakati unaendelea kufundisha ukawa unaniangalia, nikawa naona aibu na inama chini.
Ehe.
Baadaye nilipoenda nyumbani nikawa nacheka. Akaniambia unacheka nini? Nikamwambia leo baba kanifundisha neno linanifurahisha.
Ehe.
Akaniambia neno gani?
Ndio.
Akamwambia baba amesema niwe nakubariki kila siku.
Ndio.
Nikamwambia nikikubariki lakini utapata kazi.
Ehe.
Akaniambia hata mimi naamini.
Ehe.
Nikamwambia sawa.
Ndio.
Alhamisi sijaingia hapa.
Ndio.
Tulikuwa tuko naye. Kufika saa 8 mchana akapigiwa na bosi wake simu ambaye alimwachisha hiyo mwezi wa 11 2023.
Ndio. Ndio.
Akamwambia wewe ndo Luka? Akasema ndio. Akamwambia nakuomba sasa hivi uje hapa ofisini. Akamwambia bosi kuna amani? Akasema ndio, uje sasa hivi. Nikamwambia nenda, labda nakurudisha kazini.
Ndio.
Akasema akaniambia kazi hamna, alishanisainisha kila kitu. Nikamwambia wewe nenda.
Ndio.
Akaenda. Alipoenda hakurudi mpaka jioni, nikapata hofu. Akarudi saa 2. Nikamwambia mbona umechelewa hivyo? Akaniambia nimeingia mwenzako kazini.
Hallelujah.
Nikamshukuru sana Mungu.
Mahali hapa ni pazuri kama nini? Kama nini?
Hata waliofukuzwa kazini wanarudishwa.
E Mungu wangu, e Mungu wangu, uwepo wako, uwepo wako umeni. Rudia tena, sema mahali hapa, mahali hapa, yes, ni pazuri,
Hey!